Mwili mmoja kati ya minne iliyorejeshwa jana kutoka mikononi mwa wapiganaji wa kundi la Hamas lenye makao yake eneo la Gaza nchini Palestina umegundulika kuwa sio wa raia wa taifa hilo. Miili iliyorejeshwa kwa mujibu wa Hamas ni mwili wa Shiri Bibas aliyekuwa na umri wa miaka 32 wakati alipochukuliwa mateka, pamoja na miili ya watoto wake wawili, Ariel mwenye umri wa miaka 4 na Kfir mwenye umri wa miezi 9. Pia kuna mwili wa Oded Lifshitz aliyekuwa na umri wa miaka 83 wakati anachukuliwa mateka, pamoja na mkewe Yocheved Lifshitz ambaye ni mke wa Oded aliyeachiliwa na Hamas Oktoba 24, 2023. Hata hivyo, Al Jazeera imeripoti leo Ijumaa Februari 21, 2025 kuwa ripoti ya uchunguzi wa vinasaba DNA uliofanyika jana Alhamisi umebaini kuwa vinasaba vya mwili uliokuwa kwenye jeneza linalotajwa kuwa na mabaki ya Shiri Bibas havioani na vinasaba vya mwanamke huyo. Ripoti hiyo pia imesema vinasaba vya miili mingine ikiwemo ya watoto wawili wa Shiri ambao ni Ariel na Kfir mwenye umri wa miezi 9 vinaoana na vinasaba vyao sambamba na mwili wa Oded Lifshitz. Oded na mkewe Yocheved walichukuliwa mateka na Hamas wakiwa katika nyumba yao huko Kibbutz Nir Oz kusini mwa Israel. Jeshi la Ulinzi la Israel IDF tayari limeifahamisha familia ya Bibas kwamba miili ya watoto wake imetambuliwa baada ya mabaki yao kukabidhiwa kwa Israeli na Hamas Alhamisi hiyo. Hata hivyo, IDF imesema mwili wa tatu si wa mama yao. IDF imedai Hamas irejeshe mwili wake pamoja na mateka wengine waliosalia, na Hamas bado haijatoa tamko lolote kuhusiana na madai ya Israeli kuwa mwili huo sio wa mke wa Bibas. Nanukuu, wakati wa mchakato wa utambuzi ilibainika kuwa mwili wa ziada ulipokelewa si wa Shiri Bibas na haukuoana na mateka yoyote mwingine. Huu ni mwili wa mtu asiyetambulika, IDF ilichapisha kwenye mtandao wake wa X maarufu kama Twitter zamani. Hili ni ukiukwaji mkubwa sana wa makubaliano yaliyofanywa na wapiganaji wa Hamas ambao walipaswa kulingana na makubaliano kurejesha miili ya mateka wanne waliokufa. Tunataka Hamas imrejeshe Shiri Bibas nyumbani pamoja na mateka wetu wote, limesema jeshi hilo kupitia chapisho hilo la mtandao wa X. IDF imesema watoto hao wawili waliouawa kikatili na magaidi wakiwa matekani Novemba 2023 kulingana na taarifa za shirika la ujasusi la Israel la Shin Bet na taarifa za uchunguzi wa kitabibu nchini humo. Hata hivyo, Hamas imedai kuwa watoto hao na mama yao waliuawa kwenye shambulio la mabomu la Israel lililotekelezwa nchini humo. Shir, Ariel na Kfir Bibas walikuwa na umri wa miaka 32, miaka 4 na miezi 9 walipotekwa wakati wa shambulizi la Hamas dhidi ya Israeli tarehe 7 Oktoba 2023. Baba watoto hao Yarden Bibas naye alikuwa ni miongoni mwa mateka ambaye alichukuliwa akiwa na miaka 34. Aliachiliwa na Hamas katika mabadilishano yaliyofanyika Februari mosi mwaka huu. Pia Israeli imethibitisha kuwa mwili wa nne uliorejeshwa Alhamisi ya jana ni wa mwanaharakati mkongwe wa amani Oded Lifshitz. Tayari mwili huo umekabidhiwa kwa familia yake. Kwa mujibu wa Waziri Mkuu wa Israel Benjamin Netanyahu, ameapa kuwaadhibu vikali Hamas kutokana na kitendo hicho cha kutorejesha mwili wa Shiri miongoni mwa miili minne waliokabidhi. Kuachiliwa kwa miili ya mateka kulikubaliwa kama sehemu ya makubaliano ya usitishwaji wa mapigano ambayo yalitekelezwa Januari 19 mwaka huu, na Israel imethibitisha kuwa kutakuwa na jumla ya miili minane itakayorejeshwa. Pande hizo mbili zilifikia makubaliano ya kubadilishana mateka 33 kwa wafungwa takriban 1900 wa Kipalestina ifikapo mwishoni mwa wiki 6 za kwanza za usitishwaji wa mapigano hayo. Mazungumzo ya kuendelea na hatua inayofuata ya makubaliano ambapo mateka waliosalia wangerejeshwa na vita vingemalizika kabisa yalipangwa kuanza mapema mwezi huu, lakini bado haujaanza. Hadi sasa mateka 28 wa Israeli wameachiwa na Hamas na zaidi ya wafungwa 1000 wamerejeshwa eneo la Gaza kutoka katika magereza ya Israeli walipokuwa wakitumikia vifungo mbalimbali. Mateka 66 waliotekwa Oktoba 7, 2023 bado wanashikiliwa eneo la Gaza. Mateka wengine watatu waliotekwa zaidi ya mwongo mmoja uliopita pia wanashikiliwa na waasi hao. Karibu nusu ya mateka wote waliobakia Gaza wanaaminika kuwa bado wako hai.
Takribani watu 1,200, wengi wao wakiwa raia, waliuawa katika mashambulizi ya Hamas la Oktoba 7, 2023 na wengine 251 wakichukuliwa mateka na kupelekwa eneo la Gaza. Israeli ilizindua operesheni kubwa ya kijeshi dhidi ya kundi hilo la Hamas kama majibu, operesheni ambayo imewaua Wapalestina zaidi ya 48,297, wengi wao wakiwa raia, kulingana na Wizara ya Afya inayoendeshwa na kundi hilo la Hamas. Katika hatua nyingine, jana Alhamis, mabasi matatu yalilipuka huko Bat Yam, kusini mwa mji wa Tel Aviv nchini Israel, katika kile ambacho maofisa wa polisi wa Israel wanasema ni shambulio la kigaidi. Waziri wa uchukuzi Miri Regev alisitisha safari zote za mabasi, treni na reli nyepesi nchini kote ili kuruhusu uchunguzi wa vifaa vya milipuko, ripoti za vyombo vya habari vya Israeli zinasema. Video kwenye mitandao ya kijamii inaonyesha basi moja likiwa linawaka moto kwenye maegesho huku moshi mkubwa ukifuka juu angani. Hakuna ripoti za majeruhi wa kwa sasa, polisi walisema. Kwa upande wa msemaji wa polisi Ariel Doron alisema tukio hilo bado linaendelea huku maofisa wakiendelea kutafuta mabomu zaidi katika jiji la Tel Aviv nchini humo. "Vikosi vyetu bado vinachunguza eneo hilo," Doron aliiambia Channel 12, akiongeza kuwa umma unapaswa kuwa makini kwa mfuko au kitu chochote kitakachoshukiwa kuwa huenda ni bomu. "Tunaweza kuwa na bahati ikiwa kweli magaidi waliweka vichocheo vya milipuko kwa muda usio sahihi, lakini ni mapema mno kubaini hilo," alisema Doron, mwisho wa kunukuu. Kulingana na vyombo vya habari vya ndani, moja ya vifaa vya milipuko ambavyo havikulipuka kilichokuwa na uzito wa kilo 5 kilikuwa na ujumbe uliosomeka "Kisasi kutoka Tulkarem", kikirejea operesheni ya hivi karibuni ya kijeshi ya Israeli dhidi ya ugaidi katika ukingo wa magharibi wa West Bank. Katika majibu ya mashambulizi ya Bat Yam, waziri wa ulinzi wa Israeli Israel Katz alisema ameagiza jeshi kuongeza nguvu ya operesheni katika kambi za wakimbizi katika ukingo huo wa magharibi wa West Bank. Mwanahabari wa kituo cha Kan ameripoti kuwa waziri wa uchukuzi Miri Regev alilazimika kukatisha ziara yake nchini Morocco na atarejea nchini Israel haraka iwezekanavyo. Endelea kufuatilia Mwananchi Digital kwa taarifa zaidi kuhusiana na mzozo kati ya kundi la waasi wa Hamas dhidi ya jeshi la ulinzi la Israel IDF. Jina langu ni Mgongo Kaitira na hii ni Mwananchi Digital.